Bara kwa mwaka 2017 2018 inayotarajiwa kuanza kutimua vumbi mwezi Agosti mwaka huu. Baadhi ya waamuzi wamewaomba walimu wa timu zinazoshiriki ligi hiyo kujiamini na kuhakikisha wanaandaa wachezaji wao kikamilifu ili kwa kujua sheria zote 17 za mchezo wa mpira wa miguu na wala si vinginevyo. Huyu hapa ni Hosea Cheyo kutoka mkoani Mbeya.
Kauli za waamuzi wa mchezo wa mpira wa miguu mkoani Mbeya zinakuja baada ya kuwepo kwa malalamiko dhidi yao na kudaiwa kuharibu soka la Tanzania.
Ni kweli malalamiko yapo dhidi ya waamuzi, lakini malalamiko mengine yanaweza kuwa ni ya ukweli, mengine yasiyo ya ukweli. Inategemeana mtu yule amejiandaa vipi. Hatukatai waamuzi tunafanya makosa, lakini sio muda wote tunaweza kuwa tunafanya makosa. Kuna muda tunafanya vizuri zaidi. Lakini mimi nilikuwa nataka kushauri tu kwa upande wa makocha, kabla hujalalamika kwamba mwamuzi amefanya moja mbili tatu, ni vyema kwanza ukaangalia timu yako ilikuwa inafanya nini. Kile ulichokuwa umekifundisha timu yako, je, imekiapply pale uwanjani?
Swala zima la malalamiko kwa vilabu, kwa maana mashabiki, walimu wa mpira wa miguu pamoja na watu wengine, linatokana na sababu moja tu ya msingi ambayo mimi naiona, na sababu hiyo ni uelewa wa utafsiri wa sheria za mpira wa miguu.
Waamuzi hawa nimezungumza nao muda mfupi baada ya kuhitimisha mafunzo maalum ya soka waliopatiwa na shirika la Grace FC kutoka nchini Marekani. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.